Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. So ni mwendo wa tena na tena tena na tena na tena na tena. E bana, hiyo ni kwa wenzangu wale ambao kidogo lugha ya Kiingereza inatupiga chenga, lakini kwa wale wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again, tumekutana tena hapa hapa behind the mic. Imesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL 3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ that's Manema. Leo hii nina habari njema kwa mashabiki wa mziki mzuri barani Afrika. Sio tu mashabiki wa mziki mzuri, pia wale watu ambao wanampenda au ni mashabiki wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. And pia hii inaweza ikawa ni good news kwa wewe ambaye huna timu. Unajua kuna watu na timu za hapa na pale. Utasikia huyu ni team Alikiba, huyu ni team Diamond Platnumz, huyu ni team WIZKID, huyu ni team Davido na vitu kama hivyo. Lakini kama una timu, wewe unapenda mziki wetu, mziki wa Afrobeats uweze kufika duniani kote, I mean uweze kutake over, tuwazidi wenzetu wale wakina Chris Brown, kina Justin Bieber, kina Usher na watu kama hao, basi utapenda hiki ambacho tena kuambia muda huu. E bana, mafanikio ya msanii kutoka hapa Afrika Mashariki, msanii yoyote yule, ni mafanikio ya muziki wetu kutoka hapa Afrika Mashariki. Si Afrika Mashariki tu, bali Afrika nzima kwa ujumla. So tukiona msanii kutoka hapa Afrika anafanikiwa, basi ni mafanikio ya muziki wetu wa Afrobeats unaenda duniani sasa. Nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, baada ya kufanya vizuri na ngoma yake Inama, ni meka wa ngoma Inama right now pamoja na The One kwa mwaka huu, I mean mwaka 2019 au wazungu wanasema 2018. No. Ni 2019, sio? E bana, mimi Kiingereza kidogo kishapita hivi. So unajua kidogo wataalamu wa mambo lugha hii ya Kiingereza ilikuja sio na meli, ilikuja si tuseme na mwewe na vitu kama hivyo. So kidogo imenipita kushoto. Baada ya mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz ameyapata kupitia ngoma yake ya Inama ambayo amemshirikisha mtu mzima Fally Ipupa all the way kutoka nchini Kongo. Siku ya jana amevunja rekodi nyingine tena barani Afrika kwa kuwa msanii wa kwanza kufikisha idadi ya subscribers milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Katika YouTube channel yake ana subscribers zaidi ya milioni 2 right now. Ni hatua ambayo kiukweli tunapaswa tujivunie kuwa na mtu kama huyo. So amekuwa msanii wa kwanza, naomba nirudie tena, sio msanii wa pili, no, msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika tangu Afrika ijitenge na bara la Ulaya na bara la Asia na vitu kama hivyo. So amekuwa msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika tangu dunia ianze kufikisha idadi ya subscribers milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Hatuna budi kumpongeza. Watu ambao wanamfuata ni Davido ambaye yeye ana subscribers milioni 1.500,000, huku WIZKID ambaye ni mpinzani mkubwa wa Diamond Platnumz pamoja na Davido yeye ana subscribers 800,906 mpaka muda huu ambao nakupa hii habari. Diamond Platnumz mpaka muda huu ana subscribers kama milioni 2.300 na ushedede hivi. So kufikia kesho, kesho kutwa, huenda tukategemea kuona mengine tena, anaweza akawa na subscribers maybe milioni 3, milioni 4, milioni 5 na vitu kama hivyo. And kupitia ukurasa wake wa Instagram pia siku ya jana ni ya baraka kweli kwa Diamond. Amefikisha followers milioni 7, yani wafuatiliaji milioni 7 kwenye Instagram page yake. Jambo pia ambalo sio dogo, japo wasanii wengine wamemzidi kina WIZKID pamoja na Davido huko Instagram. So huko Insta wamemzidi, lakini huko YouTube yeye ndo kinara. Lakini kwa hapa Afrika Mashariki amekuwa binadamu wa kwanza, sio mtu, naomba niseme binadamu wa kwanza tangu dunia ianze kutoka Afrika Mashariki kufikisha idadi hiyo ya followers, I mean followers milioni 7 katika Instagram page yake. Du, ni mwendo wa kuvunja records, kuweka records, kuweka records, kuvunja records. So anajiwekea yeye mwenyewe records, then anajivunjia yeye mwenyewe records. As I told before kwamba kama ni mpenzi au shabiki wa mziki mzuri kutoka hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, basi hatuna budi wote kwa pamoja kuzidi kumsupport Diamond Platnumz aweze kuwakilisha vizuri au kupeleka vizuri mziki wetu wa Afrobeats uende duniani. And mwaka huu, I mean mwaka 2019 alituahidi mengi, so tegemee ngoma kadha wa kadha, mawe juu ya mawe. Kuna kolabo nyingi zinakuja na wasanii wa nje na vitu kama hivyo. Nini unachosubiria sasa? Hatuna budi kumsupport. Mbali na taarifa hiyo ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, pia mezani kwangu nina taarifa kutoka Kings Music Records. Anazungumzia records ambayo CEO ni nguli wa muziki pia wa Bongo Flava, I mean Alikiba. Namzungumzia Alikiba. Yani kuna watu nikimzungumzia Diamond peke yake, then nisipomzungumzia Alikiba basi mioyo inawauma jamani. Ebane, mimi mtu yoyote yule au msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri au atafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika, na ambaye ana nia ya dhati ya kupeleka muziki wetu hapa Afrika Mashariki na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika duniani, basi huyo mimi nitamsupport kwa 100%. Alikiba siku ya jana kupitia wasanii wake wa Kings Music Records wameachia ngoma yao mpya ambayo inaitwa Rumba. Napenda kukujuza kama ulikuwa ufahamu, inabidi ulijue hilo pia. So siku ya jana wasanii wake, namzungumzia Abdu Kiba, Ched, Kili pamoja na Keituga wameachia hiyo ngoma inayoitwa Rumba. Bonge moja la ngoma. Mimi ngoma kama hizi huwa naziita ngoma na nusu. Kwa wale ambao wanapenda kunifuatilia vizuri watakuwa wanajua kwa nini naziita ngoma na nusu. Ngoma yote ambayo ni kali, basi huwa naona nikiita kali tu, sitaelezea kile ambacho nakifeel inside of my heart. Kizungu kidogo. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili au unaona nini hasa kifanyike ili muziki wetu wa Afrobeats uweze kwenda duniani kote, au nini hasa kifanyike ili muziki wetu hapa Afrika Mashariki pia uweze kukua kama wenzetu ambavyo wanafanya? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic as normal as usual, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young, OG kabisa COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakomentisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
'Cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.